KKKT yenye ujumbe unaosema umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Tuianze ibada hii tukilitaja jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana pamoja Zaburi ile ya 124 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Zaburi ya 124 mstari ni ule wa kwanza hadi wa 8. Tutapokezana maneno yale. Nalo neno la Bwana linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Papo hapo angalitumeza hai, hasira yao ilipokuwa juu yetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tukae. Washarika.
Tunakwenda kupata somo la pili kutoka Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 17 mstari wa 20 hadi wa 21. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 20 hadi wa 21. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Wewe ndiye uliyenituma. Amen.
Hilo ndilo neno la Mungu. Na muamini Washirika tukae. Na sasa
La Mungu linasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Amen. Naomba tukae wapendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya tatu katika Utatu Mtakatifu, lakini ni siku ambayo tunaambiwa ni ya KKKT. Leo tunahitimisha sikukuu ya KKKT na kichwa kikisema ni umoja wetu ni nguvu yetu. KKKT ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo ni kumbukizi ya kuungana dayosisi tatu na sinodi nne ili kutokea KKKT. Na kama ambavyo tumeshasikia, ilianzishwa rasmi na kuzinduliwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 1963. Kwa hiyo dayosisi hizi tatu zilikuwa ni dayosisi ya Kaskazini, dayosisi ya Magharibi, dayosisi ya Mashariki, lakini kulikuwa na sinodi nne. Sinodi ni maeneo mapana ambayo yana watu wachache lakini ni mapana. Na ndio hayo ambayo tunaambiwa ni sinodi ya kati, sinodi ya kusini, sinodi ya Mbulu na sinodi ya Uzaramo Uluguru. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa diocese, zilikuwa ni diocese 7. Hizi sinodi zikawa ni diocese. Lakini mpaka leo tunazo diocese 27. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba zimemegeka kujigawa ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Mpaka tunapozungumza sasa tuna diocese 27. Sina hakika sana, labda mchungaji atanisaidia, lakini zilikuwa 26, 25, ila sasa najua zipo 27. Kwa hiyo zilipata hadhi ya kuwa diocese tarehe hiyo 19 Juni 1963. Zimegawanyika na kuwa diocese 27. Ni vizuri tukaelewa historia ya kanisa letu na kwamba limetoka wapi, imekuweje, mabadiliko yanatokeje, ni nini kilikuwa. Ni kama hivyo ambavyo nimeshasema hapa kwamba ni diocese zilizokuwepo, lakini na synod ambazo zilikuwa hazijawa diocese kwa ajili ya upana wake kama misioni, lakini leo tunasema ni kanisa moja la KKKT lililoungana rasmi tarehe hiyo 19 Juni mwaka wa Bwana wa 1963. Makao yake makuu yapo Arusha. Kazi ya kanisa wakati wote ni kumhudumia mwanadamu kiroho, kiakili na kimwili, na ndio maana tunazo sharika, tunazo shule hadi vyuo vikuu katika kanisa. Pia zipo zahanati za kanisa, hospitali na hata hospitali za rufaa za kanisa. Ni kazi ya kanisa inayofanya shughuli hizo. Ijapokuwa kimsingi na kiasili ni za serikali, lakini kanisa nalo linaungana pamoja na serikali kuitia joto na kuhudumia Wakristo ambao ni wadau katika imani hii ya Kikristo. Hii ni jinsi ya kumhudumia mwanadamu. Kwa hiyo kanisa kwa pamoja likiongozwa na Kristo linawajibika vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi hiyo ni mambo ya KKKT na uanzishwaji wake na uzinduzi wake. Turudi sasa katika neno letu kama tulivyoaswa na Nabii Nehemia. Msimamo wa nabii Yeremia ukiwa ni huu huu kwamba ni umoja wetu nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Nabii Nehemia aliusikitikia sana mji wa Yerusalemu ambao ulibomolewa na kuteketezwa kwa moto na maadui wa Waisraeli. Waisraeli wakatekwa na kupelekwa kufanywa watumwa Babeli na kwingineko. Na ukisoma ile sala ya Nehemia utaweza kuona vizuri jambo hili. Mlango ule wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 9, lakini nitasoma mstari mmoja tu ule wa 8. Ni sala ya kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9, lakini kwa sababu ni maneno marefu nitasoma tu mstari ule wa 8. Sehemu ya sala ya Nehemia kwa Mungu ilisema hivi: na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Niulize swali moja. Tunazungumza sana habari za umoja, habari za mshikamano, lakini nikikuuliza wewe mwenyewe swali, ulimwengu unapokutazama wewe kama wewe, unaponitazama mimi kama Zakaria na wewe kwa jina lako, je, yule jirani yako aliyerudi nyuma kiimani, ama wale watoto wa mama wadogo tunaowajua wanaokuzunguka, wanapokutazama wanavutwa kukuiga ama wanasema ni afadhali sisi? Najua kuna watu wengi tu ambao wakiigwa watu watapona na watabarikiwa, lakini ni wote. Sasa wewe unapotazamwa na hao watu ambao si wenzetu, wale wa mama wadogo, wapagani, Wahindu na kadhalika, na wasio na dini, wanapokutazama wewe wanavutwa kukuiga ama wanasema ni afadhali mimi na huku niliko? Jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe. Wapendwa, ni vizuri tukatambua kuwa kuna mitego ya kutuangusha. Kuna mitego ambayo ni ya kutuangusha. Kule Afrika Kusini, Wazulu wamegundua njia rahisi ya kumkamata nyani. Wanatafuta njia yake, anachimba shimo dogo tu, halafu ndani yake anaweka tunda kama chungwa au papai au kitu chochote ambacho ni matunda, maana nyani anapenda matunda sana. Basi nyani atakapopita pale, wanaweka ubao mzito ambao hawezi kuunyanyua. Kwa hiyo nyani anapopita pale akaona lile tundu ambalo ndani yake kuna shimo ambalo limewekwa tunda, akinusa anasikia harufu nzuri ya tunda. Kwa hiyo anaingiza mkono. Sasa akiingiza mkono kule ndani anagusa lile tunda. Kwa hiyo anatamani kulivuta. Nafikiri anapoligusa anasema leo nina bahati, nimepata posho. Lakini kumbe katika kulipapasa lile tunda na kulishika, mkono unavimba. Kwa hiyo katika kutoa huko, ule mkono wa nyani hautatoka. Atang'ang'ana kutoa pale, hautatoka. Na bahati mbaya sasa hana akili ya kuona kwamba nikiachia mikono italegea niweze kutoka. Atang'ang'ana kushika, kutoka hawezi, kuachia hawezi, mpaka yule mwindaji anakuja kumkamatia pale. Sasa kinachomsababisha aje akamatiwe pale ni nini? Ni tamaa yake na ujinga wake tu. Kwa hiyo anakamatiwa pale. Kwa vyovyote hataachwa hai, atauawa.
Maana ameshakamatwa na yule mwindaji. Basi nyani alikamatwa kwa ajili ya tamaa yake na ujinga wake tu. Wapendwa, maisha yetu yamejaa majaribu mbalimbali. Kila mtu anajaribiwa kwa namna yake. Shetani hutega mitego tofauti. Mitego ya wazee inaweza kuwa tofauti na mitego ya vijana. Lakini mitego kwa matajiri pia inaweza kuwa tofauti na mitego ya maskini. Sasa hebu angalia wewe ni shimo gani ulimoingia, alafu utavimbia huko ushindwe kutoka kwa ajili ya tamaa na ujinga ujinga tu. Tamaa na ujinga ujinga tu. Tujihadhari basi tusitegwe na shetani tukapoteza imani yetu. Au ni asinibabaishe hiyo huyo, hata mimi ninazo za kwangu bwana. Kwa hiyo kila mtu ni boss. Kwa hiyo hamna hata wakati ambapo wanaulizana habari za watoto au vipi. Ukiwepo umoja wa kweli ulioasilika kutoka kwa Mungu, hakuna kitakachoshindikana katika maisha yetu. Kama tukipendana sawasawa na kunia mamoja na kuweka mipango pamoja, hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo ni wakati kama huu tuanze kufikiri jinsi ya kufanya, hata kama umoja wetu haupo, hata kama upendo wetu umepungua, turudishe hata kwa gharama yoyote, ili tuweze kusonga mbele na kuwasaidia wale ambao wanategemea sisi tuwasaidie. Jumapili iliyopita, sio Jumapili tu, nimekuwa kwenye sharika mbalimbali ninapokosekana hapa. Nakumbuka juzi juzi nilikuwa kwenye sharika moja tukiwa tunafundishana somo lililohusu mawasiliano na upendo. Baada ya hilo somo nikawauliza, nikawaambia hivi, ingetokea neema Mungu arudishe ule ujana wenu kabla hamjaoana, muwe ni vijana, alafu mwambie haya, rudini nyumbani, kila mmoja arudi nyumbani kwao, alafu mwanze kuchumbiana tena. Je, ungemrudia uliye naye? Watu walicheka sana, yaani mpaka tukashindwa kucontrol ile ibada, wakacheka kweli mpaka mwisho. Na mimi nikajiuliza, he, au nimesema kitu kibaya nini? Nikauliza, hehe, hebu sema. Mmoja kwa jasiri akasema, akanambia mimi singerudia kosa, singerudia kosa, wala singetaka kumwona. Akasema kabisa, very courageously. Nikamuuliza, huyo mume wako yuko hapa? Akasema hayupo. Nikamwambia sababu unasema. Akaniambia hapana, hata angekuwepo ningesema tu. Kuna mwingine alisema hata mimi singemrudia mke wangu. Sasa nilitaka na ninyi niwaulize hilo swali, lakini siwaulizi kwa sababu najua majibu hayatakuwa tofauti sana na hao huko. Majibu yatakuwa tofauti sana na hao huko. Lakini niliwaambia mwishoni, nikamwambia jamani, mkishaingia katika taasisi hii